Karibu sana. Hii ni Freedom Studio na hiki ni kipindi chako unachokipenda cha kujifunza masuala ya utawala bora, na anayekuletea mafunzo ya utawala bora kama kawaida ni mimi Samuel Kakila, na kuomba na kukusihi endelea kufuatilia mafunzo haya toka katika nukta ya kwanza mpaka nukta ya mwisho, na usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Unapo subscribe hakikisha unabonyeza kengele, inakuwezesha kupata notifications zote ambazo zinakujulisha kuwa video mpya imeingia kwenye mtandao kupitia chombo ambacho nakitumia kupata vipindi vyote na videos zote, ukiwa uko YouTube, TikTok au inawezekana natumia Facebook au Instagram. Mafunzo haya ni muhimu, yanakujia kupitia Freedom Studio. Mafunzo haya yanakuwezesha wewe kujua masuala ya utawala bora kokote uliko dunia nzima. Inaweza ukawa uko katika nchi ya Tanzania ambako studio hii iko, inawezekana uko nje ya nchi ya Tanzania, bara Afrika, popote Kenya, Uganda, Malawi, Sudan au Afrika Kusini au Afrika Kaskazini au uko bara Asia, uko Ulaya au Marekani. Ninakukaribisha uwe huru na ujisikie amani na uyafuatilie haya mafundisho. Ni mazuri, yatakusaidia katika hatua zako na kwa kujua hasa umuhimu wa utawala bora, nini maana ya utawala bora na unapatikanaje utawala bora. Na ninajua unaweza ukawa kiongozi, itakusaidia kuweza kuwa kiongozi mzuri na kuongoza katika misingi mizuri ya utawala bora kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu ambao unawaongoza. Lakini unaweza ukawa ni mtu ambaye unatamani hata kama sio kiongozi kujifunza masuala haya ili kujua kanuni za utawala bora. Itakusaidia sana. Hapa utazipata kanuni zote. Katika vipindi vilivyopita tumejifunza dhana za utawala bora, tukijifunza masuala ya utawala, nini maana ya utawala, lakini pia tumeangazia dhana ya utawala bora yenyewe, nini maana ya maendeleo katika hatua za mwanzo kabisa za kujifunza, na videos hizi ziko zinapatikana. Unaweza kuzifuatilia na ukazipata. Tumejifunza pia baada ya hapo misingi, tukaingia kwenye eneo la misingi. Tulitazama na kuangazia misingi ya ushirikishwaji, uwajibikaji na uwazi, tukifafanua na kuingia kwa ndani. Kuna mambo kadhaa muhimu, usiache kuangalia hizo videos. Unaweza kujifunza mambo ya msingi sana kuhusiana na utawala bora kupitia hiyo misingi. Iko misingi mingi ya utawala bora, misingi kama 10 hivi kwa mujibu wa mwongozo wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Tanzania. Tunatumia mwongozo huo kujifunza, na iko misingi kama 10 hivi kwenye mwongozo huo, na sasa tuko tumeshajifunza misingi mitatu. Tunaendelea leo, tunaendelea na misingi mingine. Nitakuambia baada ya muda tunaenda kwenye misingi ipi, lakini kaa hapa na ujifunze nukta kwa nukta, usiache hata nukta moja ikupite, usiache hata sekunde moja ikupite.
Leo tutaendelea na kujifunza masuala ya utawala bora kwenye eneo hilo la misingi, na leo tutajifunza juu ya msingi unaoitwa uadilifu. Nini maana ya uadilifu? Uadilifu ni una picha nyingi na unaweza kuwa na maana nyingi kulingana na tafsiri nyingi sana ambazo tunazipata kutoka katika maeneo tofauti tofauti mbalimbali. Lakini katika maana zote na tafsiri zote ambazo unaweza ukazipata za uadilifu, kuna maana mbili ambazo leo tutaziangazia kwa undani kidogo. Maana mojawapo ya uadilifu ni nidhamu, na maana nyingine ambayo tutaiangazia pia ni uaminifu. Nidhamu na uaminifu unatoa picha ya uadilifu, na kwa lugha nyingine inamaanisha kwamba uadilifu au uaminifu au nidhamu ni viungo muhimu sana katika swala zima au masuala mazima ya utawala bora. Na ni mambo muhimu ambayo mtu ili aweze kuwa kiongozi mwenye matunda na kuleta maendeleo mahala anapoongoza anatakiwa kuwa nayo, kwa maana ya uaminifu, lakini pia kwa maana ya uadilifu. Nitakupa mfano mdogo kuendelea kukupa picha ya kuelewa vizuri mambo haya mawili ambayo nimeyataja kwenye msingi huu wa utawala bora. Kumbuka tunazungumzia msingi wa uadilifu. Huko nyuma tulipitia misingi mingine: ushirikishwaji, uwajibikaji, uwazi. Leo tuna msingi unaoitwa uadilifu. Katika msingi huu nimekwambia tafsiri ya uadilifu ina mambo mengi, ina maneno mengi ambayo yanaweza yakatafsiri uadilifu. Kuna mambo kadhaa yanaweza kutafsiri uadilifu. Kuna vitu kadhaa vinaweza kutafsiri uadilifu. Lakini katika pia hayo yote, pamoja na hayo yote, kuna mambo mawili: uaminifu na nidhamu. Haya pia yanatafsiri na yanaleta picha ya uadilifu au ya neno uadilifu au ya tabia ya uadilifu, ambayo pia ina maana kwamba huo uadilifu, kwa maana yote ya uadilifu pamoja na nidhamu na uaminifu, ni viungo muhimu kwenye swala zima la utawala bora. Ni viungo muhimu pale tunapokuwa tunahitaji kiongozi. Ni viungo muhimu pale tunapokuwa tunahitaji kiongozi mwenye sura, mwenye mwenendo, mwenye tabia, mwenye sifa za utawala bora, au ambaye anaweza kuendana na kanuni za utawala bora. Nidhamu na uaminifu. Na nidhamu, nikupe picha ya mwanafunzi. Wote tumepita shule. Unaenda shuleni, unamkuta mwanafunzi, mkusanyiko wa wanafunzi wanakuwa na tabia tofauti tofauti.
Unakutana katika tabia hizo tofauti tofauti, kuna mmoja ambaye au kuna kadhaa ambao unaweza ukakubali kuwaainisha kama wenye nidhamu. Unakuta ni mtaratibu kwa maana ya kufuata sheria za shule, kama vile kuwahi shuleni kama anatokea bwenini au kama anatokea nyumbani. Unakutana na mwanafunzi ambaye ana utulivu darasani, hana fujo darasani, anasikiliza walimu na kufuata maelekezo ya walimu vizuri, hagombani na walimu, hagombani na wanafunzi wenzake. Na kwa zile shule ambazo tumesoma nyakati zile, ukiwa kama unatokea nyumbani, unaambiwa bwana, kesho muje na vifaa, labda majembe, uje na moja mbili tatu, uje na hiki na hiki na hiki. Nakuta mwanafunzi yule anatii. Sasa mwanafunzi wa namna hii anaonekana kuwa ni mwenye nidhamu, na mara nyingi wanafunzi wa namna hii hata kama hafanyi vizuri sana kwenye masomo, lakini akiwa kwa nidhamu yake au kwa sababu ya nidhamu yake, mara nyingi huwa wanapata kibali sana kwa walimu na kwa wanafunzi wenzao. Nakupa mfano na picha tu ya mtu mwenye nidhamu na ambayo inaweza kusaidia kuelewa tunapozungumza kuhusu nidhamu au maana ya nidhamu au tafsiri ya nidhamu na tabia ya mtu mwenye nidhamu. Lakini pia tunapozungumzia uaminifu, nitoe mfano wa mtu ambaye yuko kwenye vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo mara nyingi huwa tunaviunda kwenye sehemu ya kazi, tunaunda mitaani, vinaundwa kwenye vijiji, mahala tofauti tofauti, mahala pa makazi, penye jamii inapoishi. Mara nyingi vikundi hivi huwa vinatafuta viongozi, na kwenye viongozi huwa kuna mtu ambaye anapewa kazi ya kutunza na kulinda rasilimali za kikundi, wanamuita mhasibu au mweka hazina. Watatafuta mtu ambaye ni mwaminifu, kama ni kwenye uongozi, kama ni kwenye eneo hilo la uhasibu au uweka hazina, watatafuta mtu mwaminifu. Sasa mara nyingi watu waaminifu huwa wanaaminiwa na wenzao kwamba huyu tukimpa hii nafasi anaweza kutunza rasilimali zetu na zikawa salama. Najaribu kukupa mfano na picha ya mtu mwaminifu na tabia zake na jinsi ambavyo anaweza kuwa anakubalika kwa watu, anakubalika kwa jamii, anakubalika kwa wenzake. Nikitoa huu mfano wa kikundi cha kuweka na kukopa na jinsi ambavyo huwa wanatamani kupata watu waaminifu kuwaweka kwenye maeneo ya uongozi. Na watu waaminifu, hata mtu akiwa na biashara yake, ana duka lake au ana biashara yake yoyote, ana mradi wake wowote, mara nyingi mtu mwenye mradi wake, mtu mwenye ofisi yake, mtu mwenye biashara yake, mtu mwenye duka lake angependa kuweka msimamizi mwaminifu, mtu mwaminifu atakayemsaidia kazi zake, mtu mwaminifu atakayemtuma kazi zake, atakayemkabidhi mali zake, kama ni fedha au ni rasilimali zingine, atamkabidhi na kumpa yule mtu, akimwamini kwamba huyu mtu anaweza akasimamia na akasimamia kwa uaminifu. Mali zangu zitakaa salama, fedha yangu itakaa salama, vitu vyangu dukani vitakuwa salama. Labda ni duka la vifaa vya ujenzi, duka la nguo, duka la vyakula, au ni duka la vitu vingine. Mwenye duka anakuwa anatamani kuwa na mtu mwaminifu atakayekaa naye pale dukani, atakayemwacha wakati mwingine yeye anapoenda kufanya shughuli zingine pale dukani. Hata nyumbani, watu kwenye familia zao wangependa kupata wasaidizi waaminifu, vijana waaminifu, watu waaminifu ambao wanakaa nao, ili kusudi mali na vitu vyote pale nyumbani viwe salama. Sio unaacha mtu ambaye sio mwaminifu, ukigeuza mgongo tu, ukirudi, unakuta kuna madhara, kuna athari, kuna jambo haliko sawa, kuna hiki na kile kimechomolewa au kimeibiwa, labda fedha au mali au vitu fulani ambavyo ni vya muhimu usingependa viguswe au viibiwe, vipotee, unakuta vimepotea. Sasa watu hupenda watu waaminifu. Nimezungumzia eneo la nidhamu na eneo la uaminifu kukupa tafsiri mojawapo ya mtu ambaye ni mwadilifu. Na nimekuambia toka mwanzo, uaminifu na nidhamu ni viungo muhimu katika masuala ya uongozi na utawala bora. Sasa nataka nikuulize swali. Katika pitapita yako wewe kama ni mwajiriwa, unafanya labda kazi kwenye taasisi fulani, shirika fulani, inaweza likawa la kiserikali, linaweza lisiwe la kiserikali, au unaweza ukawa uko kiwandani, unaweza ukawa uko kwenye idara za serikali, ngazi ya halmashauri, uko kwenye ngazi zingine za kisekta, kwa mfano wizarani. Umeshawahi kukutana na viongozi wangapi pale ulipo? Inawezekana pia uko kwenye level ya kijijini na uko labda kuna viongozi katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, kuna viongozi ngazi za vitongoji. Umekutana na viongozi wangapi? Na katika hao viongozi uliokutana nao, ni viongozi wangapi wanaonyesha sura hii tunayoizungumza ya nidhamu na ya uaminifu, ambayo kimsingi ndiyo uadilifu wenyewe? Jibu utakuwa nalo ndugu mtazamaji, wewe mwenyewe. Viongozi ulionao wana picha gani? Wana tabia gani? Wana mwenendo gani? Wana fikra gani? Wanafanyaje majukumu yao ya kiutawala na kiuongozi? Sasa kimsingi nataka nikwambie tu kwamba hapa ndipo penye turufu ya uongozi, penye turufu ya mambo ya utawala bora, kwenye eneo la uadilifu. Liko swali ambalo nimeliuliza katika videos zilizopita. Wote hasa sisi ambao tuko kwenye nchi za Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa yote. Nenda West Africa, South Africa, North Africa, wherever you go, hata nje ya Afrika, na hasa kwenye nchi ambazo tunaziita nchi za ulimwengu wa tatu, the third world countries. Angalia rasilimali zilizoko kwenye nchi hizi. Na swali linakuja, rasilimali zilizoko zinaendana na hatua za maendeleo zilizoko kwenye nchi hizi? Swali linakuja jingine baada ya hayo maswali. Kwa nini kama nchi ni maskini na ina utajiri wa rasilimali, kwa nini nchi ni maskini? Kwa nini nchi imejawa na mateso na adha? Kwa nini wananchi wanaishi kwenye adha na kwenye mateso? Kwa nini hakuna maendeleo? Kwa nini huduma za kijamii au hazipo au zipo lakini kwenye kiwango cha chini sana? Kwa nini kuna changamoto kwenye huduma za kijamii? Kwa nini kuna changamoto kwenye maendeleo? Kwa nini kuna changamoto kwenye uchumi wa nchi, uchumi wa mtu mmoja mmoja? Kwa nini kuna shida? Sasa kwenye hatua zilizopita niliuliza hili swali na nilitoa majibu. Na kimsingi mtu unapopata swali hili hata kwa mara ya kwanza unaweza kuwa na majibu mengi. Lakini jibu moja ambalo najua hili halikwepeki linapokuja swala la kujadili swali hili ni jibu la kuwa viongozi, kuna tatizo la uongozi. Kuna tatizo la uongozi. Ndiyo maana kuna tatizo la na kuna changamoto hizi tunazosema za kukosa maendeleo na nchi hizi kutokuwa na maendeleo na kuwa na changamoto nyingi za kiuchumi na za kiustawi na za kimaendeleo, japo kuna rasilimali nyingi. Na eneo la uongozi unaweza ukagusa maeneo mengi kuhusiana na uongozi, lakini eneo moja ambalo leo bahati nzuri tunalijadili hapa ni hili eneo la uadilifu, ambalo nimekuambia tangu mwanzo. Unazungumzia nidhamu, unazungumzia uaminifu, unazungumzia mambo kadhaa ambayo yanaweza kuleta maana nzima ya uadilifu. Haya yanafanya kuweko kuna tatizo hilo la matumizi ya rasilimali na usimamizi wake ili kuweza kuleta maendeleo kwenye mataifa haya. Maana hata yale yaliyoendelea huwa wanakutana na matatizo haya, sio kwamba wao hawakutani na matatizo haya ya kiutawala na kiuongozi. Yako. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama viongozi kwenye eneo lolote, inaweza ikawa ni kiongozi wa kitaifa, ngazi ya taifa, kiongozi wa kiserikali, inaweza ikawa ni kiongozi kwenye maeneo ya kisekta kama vile mawizarani, viongozi kwenye mashirika yaliyo ya kiserikali, yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi binafsi, viongozi kwenye maeneo mbalimbali na ngazi mbalimbali. Inawezekana akawa ni kiongozi katika mkoa, katika wilaya, kata, kijiji au vitongoji au mtaa. Anaweza akawa ni kiongozi hata wa kikundi tu. Kama viongozi ambao wanakaa kwenye nafasi za utawala na uongozi wangekuwa ni watu waadilifu ambao wana nidhamu, ni waaminifu, wanajali wengine, wanajali utu, wamejitoa kwa ajili ya watu wengine, basi nchi zote, maeneo yote na vyote nilivyovitaja, ngazi zote hizo nilizozitaja, watu wangekuwa na maendeleo sana, na maendeleo yangekuwa yanapatikana kwa kasi kubwa, kwa spidi sana, kila uchao, kila muda unaokuja na kuondoka, watu wangekuwa na maendeleo sana. Tusingekuwa na hizi tunazoziita third world countries. Tusingekuwa na swali hili ambalo tunaulizana, kwa nini rasilimali nyingi kwenye eneo hili? Kwa nini kwenye nchi hii kuna rasilimali nyingi? Kwa nini kwenye nchi hizi kuna rasilimali nyingi lakini hakuna maendeleo? Kusingekuwa na hili swali, kwa sababu maendeleo ambayo yangekuwepo yangekuwa ni kwa uwiano mzuri na rasilimali zilizopo. Lakini kwa sababu viongozi wengi na watu wengi wanaokaa kwenye nafasi za uongozi wamekuwa ni watu ambao kimsingi sio waadilifu, kumekuwa kuna shida. Na ndio maana kuna wakati katika nchi zetu hizi nyingi sana za Afrika na hata nchi za nje ya bara la Afrika, Asia, Marekani Kusini na maeneo mengine hata ya Ulaya, tumekutana na hiki kitu kinaitwa ufisadi. Watu wanatafuna mali ya umma, watu wanaingia mikataba mibovu, watu wanakula rasilimali za umma. Tumekutana na hiyo hali kwa sababu viongozi sio waadilifu. Kwa nini? Hawatembei kwenye misingi ya utawala bora. Kwa hiyo tumekutana na viongozi wa aina hii. Hapa nitakupa mifano michache ya aina hizo za viongozi ambao kwa kweli sio waadilifu. Kwa mfano, nitakupa mfano wa viongozi wanaowapendelea jamii zao, watu wa kwenye jamii zao, watu wa kwenye familia zao, wanawapendelea, wanawateua kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Anaweza akawa mtu ni labda ni rais wa nchi, waziri mkuu wa serikali fulani ambaye ndiye mkuu wa serikali, pengine ni kiongozi mkubwa wa kitaifa na nafasi na mamlaka za uteuzi, za kufanya uteuzi. Unakuta mtu kama huyu anateua mtoto wake mkubwa awe labda kiongozi wa jeshi au awe ni msaidizi wa karibu kwenye maeneo fulani ya kiutawala na kiuongozi. Kwa hiyo kuna aina hii ya viongozi ambao wamekuwa wakifanya teuzi zao, lakini kwa kupendelea. Wanatafuta watu ambao wako karibu na wao, wa binafsi. Hiyo sio nidhamu na ni kitu kibaya kuwa na kiongozi ambaye anapendelea watu wa jamii yake. Maanake anatafuta namna ya kujitengenezea territory, himaya na kujiweka salama ili kwamba aendelee kuwa na maslahi kwenye ule uongozi. Huo sio uaminifu na sio uadilifu na sio nidhamu, hasa nidhamu ya kiutawala na kiuongozi. Hilo ni jambo baya kwa sababu kiongozi yule anatamani kutengeneza himaya ya muda mrefu. Kwa hiyo viongozi wa namna hiyo unakuta wana tabia ya kukaa muda mrefu kwenye madaraka. Anakaa madarakani kwa muda mrefu na wanajitengenezea himaya kwamba usimuondoe madarakani. Unakuta viongozi wa namna hiyo wana tabia ya kuwa anabadilisha katiba au anabadilisha taratibu za kisheria zile zinazotengeneza mfumo wa namna ya kukaa madarakani na namna ya kubadilishana madaraka. Hawa ni viongozi wabaya sana ambao hawafuati misingi ya utawala bora na wanakiuka kabisa misingi ya utawala mzuri wa kisheria, na si viongozi tunaoweza kuwaweka kwenye hilo kundi la viongozi waadilifu na wanaozingatia msingi huu wa uadilifu kama msingi muhimu katika masuala ya utawala bora. Nikumbuka tunazungumzia msingi wa uadilifu katika masuala ya utawala bora. Viongozi wa namna hii ni hatari, maana wanakiuka msingi huu wa uadilifu katika masuala ya utawala bora. Kuna aina nyingine ya viongozi wanaoiba mali za umma, na kimsingi ni viongozi ambao wanakuwa wabadhirifu, wanakuwa wanahodhi rasilimali za umma kinyume na utaratibu, kinyume na sheria, na wanaiba mali nyingi sana na wanazihifadhi, wanaziiba na kujimilikisha kinyume na sheria, kinyume na taratibu, lakini huku akijua wana watu ambao ni maskini kwenye nchi zao, wana watu ambao wana adha, dhiki na shida kwenye nchi zao, na nchi ambayo wao wanaiongoza ni maskini, lakini hawajali umaskini wa watu, hawajali umaskini ulioko kwenye nchi na hali mbaya ya kiuchumi iliyoko kwenye nchi. Wanaiba, wanajimilikisha na wanahodhi rasilimali nyingi sana, kama ni fedha, kama ni madini na kadhalika, kinyume na utaratibu. Wanajilimbikizia na mara nyingi wanachukua fedha na rasilimali hizi, kama ni madini, kama ni vitu vyovyote ambavyo wanaona vitawanufaisha, wanavipeleka nje ya nchi. Na wengi wa viongozi hawa ambao sio waadilifu wamekuwa wakivusha hizi rasilimali na mali hizi, wanazipeleka ughaibuni, wanazipeleka ughaibuni, zinakwenda zinahifadhiwa kule ughaibuni. Na kwa hiyo hata kama ni kwenye mzunguko wa uchumi, zinaenda kunufaisha nchi za ughaibuni kwenye mzunguko wa uchumi wa nchi zile ambazo tayari nchi nyingine unakuta ni nchi tajiri na uchumi wao ni mzuri, lakini mali hizi zinakwenda kunufaisha hiyo nchi tajiri na zimeondolewa kwenye hii nchi maskini kinyume na utaratibu tu, kwa sababu huyo ni kiongozi ambaye hajali nchi yake, hajali watu wake, hana uzalendo, hana uadilifu, na anawaacha watu walio kwenye nchi yake bado katika hali ile ile ya umaskini na hali mbaya kabisa ya kiuchumi na changamoto kwenye huduma za kijamii. Kwa hiyo nimekupa mifano ya viongozi wachache ambao hawana uadilifu, wako tofauti tofauti, wana tabia tofauti tofauti. Na sasa ninafahamu jambo moja kwamba ni wazo muhimu sana. Sisi kama watu ambao tuko kwenye nchi tofauti tofauti na nchi zetu zinatofautiana hali ya uchumi, lakini nafikiri wote tunataka maendeleo. Kama nchi yako ina maendeleo, unataka maendeleo zaidi. Nchi yako haina maendeleo, unataka ipate maendeleo.
Tunahitaji wote kuungana na kuwa na umoja katika kama wananchi kuhakikisha tunapata viongozi wazuri na waadilifu. Lakini katika hili ni vizuri kupambania mifumo ya kutupatia miongozo ya kisheria ambayo inatuhakikishia viongozi waadilifu. Sasa nitafafanua nadhani katika kipindi kingine mifumo hii tunaweza tukaipata kwa namna gani, mifumo inayotupa miongozo ambayo inaweza ikatusaidia kupata viongozi waadilifu. Lakini kwa leo nitaishia kwenye hoja hii kwamba tunahitaji kupambana kuhakikisha tunakuwa na mifumo ambayo inatupatia miongozo mizuri hasa ya kisheria, kiutaratibu na kikanuni inayotuhakikishia kupata viongozi waadilifu ambao watatuongoza katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni kiserikali, ikiwa ni kwenye organizations zetu au kama kwenye mashirika yetu, ikiwa ni kwenye taasisi mbalimbali, ikiwa ni mahala ambapo wewe unashirikiana na wenzako, hata kama ni kwenye vikundi vyetu vidogo vya mitaani na vya kijamii, kwenye eneo lolote, tupate mifumo ambayo itatupa miongozo ya kisheria inayotuhakikishia kupata viongozi waadilifu. Kwa leo nitaishia hapa. Najua umefuatilia na mafunzo haya yamekufikia na umeguswa na mafunzo haya. Ninakukaribisha katika kipindi kijacho. Tutakuwa na mwendelezo wa mafunzo haya muhimu kwako. Usiache kufuatilia kipindi hiki pendwa. Comment, share, like, subscribe. Nimekuwekea namba ya simu kama una maswali, kama una maoni. Nitafute kwenye hiyo namba, na ikiwa unipati kirahisi kwa kupiga, basi usiache kunitumia message. Nitumie message, tutawasiliana, utapata majibu ya maswali yako au maoni yako. Asante sana. Karibu Freedom Studio, na aliyekuletea somo hili kwa leo au mafunzo haya na ambaye ataendelea kuwa na mwendelezo wa kukuletea mafunzo haya ni mimi Samuel Kakila. Karibu sana.